Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia leo kukutana katika siku yetu ya leo kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho mpaka sasa hivi yanakwenda vizuri, na kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho hali itakuwa iendelee kuwa vizuri kama hivi, na maandalizi kwa ujumla yake yamekamilika. Kwa hiyo tuko tayari kucheza na wapinzani. Na niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, hii ligi ni ngumu tofauti watu wanavyofikiri. Bahati mbaya tunawahukumu watu kwa majina ya timu zao wala majina yao ya ovyo ovyo, ukaona kwamba hawezi. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja, hii ligi ni ngumu na itaendelea kuwa ngumu mpaka mwisho wa ligi, na kila inavyokwenda juu inazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo nikija kwenye swali lako, uwiano wa magoli, ni kweli hilo ni kiri, lakini nikwambie kitu kimoja tu kwamba tukienda kushindana na wale wenzetu, na hao wenzetu wamekuja kushindana na sisi. Kwa hiyo usishangae tofauti ya magoli ikawa inakuwa inaonekana kwamba mlishinda goli 5 mkaja kushinda hivi, lakini tulishinda goli 5 mechi na Mtibwa tu. Lakini utaona kabisa kwenye mpira, kwenye mchezo wa mpira goli kuingia kwenye wavu hata kama second moja second mbili tu. Lakini kwenye mpira kila unapotengeneza nafasi unatakiwa uzitumie. Usipozitumia matokeo ni kama yale. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja ni kwamba kwanza ligi ni ngumu, tunashindana na watu ambao pia wanataka alama. Kwa hiyo sio rahisi kupata matokeo rahisi rahisi kama watu wanavyofikiri. Lakini la lingine ni kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Mnaweza mkatengeneza nafasi, mkafanya makosa kuto kuzitumia. Hiyo pia ni changamoto. Na sisi kama walimu, unapokwenda kucheza game kwenye mpira pale unajifunza. Kuna mazuri ambayo yanajitokeza ambayo utapata magoli, na kuna mapungufu kama kutoka swali lako kwamba inafika mahali hampati kile ambacho watu wanakitarajia. Lakini kubwa ni kwamba hiyo ni sehemu tu ya mpira. Yale mapungufu yote ambayo yanajitokeza kwa kutokupata idadi kubwa ya magoli kutokana na swali lako, tukirudi kwenye viwanja vya mazoezi tunayafanyia kazi. Lakini yote kwa yote nikwambie ndugu yangu mwanahabari ni kwamba ligi hii ni ngumu. Kwa hiyo chochote kinachotokea kwanza lazima ushukuru. Usiposhukuru kwa kidogo, hata ukipata kikubwa huwezi kushukuru.